Kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba
Hali ya mambo?
Poa kaka, vipi?
chungwa ukanipa chenza, mwisho wa
Safi mzima.
Mzima.
siku mapenzi ugaikae
Umeshindaje?
Salama sio sana.
unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji
Kaka, bibi kuhusu chokoleti yangu.
Ah, Mungu wangu.
unanicholesha, kisa
Nimesahau. Ila leo sijapitia supermarket.
Wewe kila siku kusahau sahau tu, lakini kesho sisahau, jitahidi.
Sawa, kesho nakuletea kubwa.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, heri lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza, mwisho wa siku mapenzi ugaikae unaniacha ndani.
Mbona hivyo kinyonge? Tatizo nini Opha?
Maji yamenifika shingoni mwenzako. Chakula kilichokuwa kitamu sasa kimegeuka kuwa kichungu na hakiliki tena. Siri inapostawi na kunawiri ni pale inapojificha, inapofichuka hugeuka kuwa mzigo kwa muhusika.
Bado sijakuelewa. Unamaanisha nini?
Ni heri mara 10 angesimuliwa, lakini kwa macho yake mawili Steve kanifumania baba shop. Nilikuwa nimetoka chumba cha massage tena nikiwa na mwanaume.
Ah, Opha, ikawaje sasa?
Kwa kweli hapo ndo nilipogundua uhalisia wa Steve, maana alikuwa mkali kama pilipili. Alifoka. Nikajua leo nimekwisha. Bahati nzuri kulikuwa na watu pale baba shop. Walimshika na wakamtuliza. Ndo pale ilipokuwa pona pona yangu. La sivyo ungenikuta mochwari au ICU.
Pole sana shoga yangu. Kumbe alikukuta makubwa kiasi hicho.
Wewe acha tu.
Lakini ndo ukubwa.
Unajua hali ya kipindi hiki ambacho uko kwenye likizo ndio kipindi cha kusoma. Nashangaa umejibweteka, yani umesahau madaftari kabisa kusoma. Maana nikiingia nikitoka naona uko yani uko free, yani umejiachia kabisa, umesahau masomo.
Mbona mimi nasoma? Alafu napendelea sana kusoma usiku kwa sababu ndo napata muda nakupo nimetulia.
Na ukienda kwa tuition inabidi usome. Kule tuition kuna material ambayo yanakuongezea wewe akili.
Wifi mambo?
Sijakuona.
Mbona nilikuwepo hapo sebuleni?
Alia. Leta glasi yangu ndani.
Sawa. Hivi wifi, siku kadhaa hivi kumekuwa kuna mabadiliko wewe na kaka Steve. Ni kitu gani kinaendelea?
Mbona tuko sawa tu, hamna tatizo lolote.
Siri iliyojificha kwa mabaya, mwisho wake huwa mbaya. Na siri iliyojificha kwa mazuri, mwisho wake huwa mzuri.
Unamaanisha nini? Wifi, huu ni wasiwasi wako tu.
Basi sawa. Muda ukifika, wakati utaona.
Haya.
Mwanzo wa mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji.
Opa mke wangu,
Abe mume wangu,
mti huu una kawaida ya kutoa maua. Ua hili linapochanua, rangi ya ua hili huwa kama sura yako, na harufu yake huwa ni kama harufu ya mwili wako. Katika dunia hii sijapata kuona mwanamke mzuri kama wewe. Wewe ndio kila kitu.
najua unanipenda sana na mimi nakupenda sana, unajua hilo,
Asante.
na naomba Mungu alinde penzi letu liendelee, kamwe asiwezi kulitenganisha pendo hili. Nakupenda sana.
Oya naloweza huwa simwachiagi Mungu mwanangu, ujue mimi nina roho mbaya ujue. Alongo mtu mbaya.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo wa mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa chenza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu namchukia, kisa kaza masaji unanicholesha, kisa kaza masaji natoka na shemeji zako, kisa kaza masaji unanikondesha, kisa kaza masaji. Masaji, masaji, masaji,
Weezy baby.
masaji, masaji.
Huwezi kuamini shoga yangu, leo ni siku ya tatu hatusemeshani, hatuangaliani wala tushirikiane kwa jambo lolote lile. Kifupi, tunaishi kama baridi na mgonjwa wa ngiri.
Makubwa ndio imefikia huko. Mimi cha kukushauri shogangu, mheshimu sana mume wako, lakini pia kuwa makini sana na mume wako. Mara nyingi ukimya hauwezi kutoa jibu lililo kamili, maana unaweza kuzani amekusamehe, lakini kumbe hajakusamehe, na unaweza kuzani hajakusamehe, lakini kumbe ameshakusamehe. Ni heri yule mtu unayemkosea akaongea kuliko anayekaa kimya.
Sawa, nitajitahidi shoga yangu, maana sijui ni nini hatima ya hili jambo.
Kwema jamani.
Kwema, karibu.
Ah, asante. Mambo anasemaje?
Safi tu.
Naona mpo.
Tupo.
Okay, mimi nipo ndani.
Haya kaka.
Ah, ndio.
Yaani unamwona Steve?
Eh.
Unaona mimi?
Eh.
Wote sisi tushaoa. Unajua kuna lika likifika, mtoto wa kiume lazima uwe na maamuzi. Lazima upate mtu ambaye utakuwa naye kwa karibu. Uchukue jiko, upate mtu wa karibu kwako.
Yaani party na unamaanisha?
Swadakta. Kwa hiyo wewe usiogope ndugu yangu kwenye maisha hayo.
Alafu kingine unakuta ukioa unapunguza.
Maisha ya ndoa mbona
Nimefuata hela ya kula.
Yaani kweli mke wangu hata salamu unafuata hela ya kula kwa staili hii?
Salamu? Salamu na hela ya kula yangu mimi inahusiana kitu gani? Sikufuata salamu hapa baba, mimi nimefuata hela ya kula.
Kwa hiyo unataka kuniambia tokea ulivyoondoka asubuhi, ulivyoenda huko hujapata chochote? Wala hamna chochote ulichokipata, kitu labda hawajakupa chochote kweli?
Hivi kwa akili zako zilivyokuwa mbovu, unadhani ukikosa kunipa hela kula mimi nitakosa sehemu ya kwenda kula? Lo, unajidanganya mwanamume wewe. Ikiwa kunipa hela kula mpaka tuanze kubembelezana, nianze kukuimbia nyimbo zote, nikuimbie taarabu, nikuimbie bongo flavor, nikuimbie singeli, na pia nikuchezee mdundiko, nikuchezee kiduku, nikuchezee cha Uruguay, na bado nikukatikie kama umeme wa TANESCO. Kuna haja gani kuishi na mwanamume kama yule aliyokosa faida kwangu? Si bora nipe talaka yangu? Baba, mimi nina kwetu, familia yangu bado inanihitaji. Hivyo basi, ninachotaka unipe talaka yangu, na ninarudia tena na ni mara ya mwisho. Siombi Mungu, naomba talaka. Ila nitajua nini cha kufanya.
Bwana Steve.
Brother Beo, pole sana.
Shapoa bwana. Sigwe. Bwana ndio hivyo bwana.
Na poa bro bwana.
Tutaonana baadaye ndugu yangu. Na sasa.
Naomba uniache nipumzike. Kwa nini lazima mpaka unishike? Si ushike mwili wako kama vipi, shika mto. Usinisumbue mimi saa hizi. Sina muda kupumzika na wewe, sawa hiyo? Kuna watu wa kupumzika nao lakini sio kinyago kama wewe usijua kuoga katakata. Tena iwe mwanzo na mwisho, usinisumbue wala usinishike.
Sasa baby. Sasa baby, mbona maneno gani unaniambia hayo? Wewe ndio faraja yangu. Wewe ndio usingizi wangu jamani. Kwani hujui hilo baby?
Halafu hivi ujiulizi kwa nini sikushiki wala kwa nini sikusumbui? Kwa sababu nakuchukulia wewe kama kaka yangu. Hivyo basi, ninachoomba na wewe unichukulie mimi kama dada yako.
Nimekosea nini mimi mpaka uniambie hivyo? Basi mimi nitakuwa sikusumbui angalau leo tu. Hali yangu yenyewe mbaya.
Hebu niache bwana.
Wanangu heri ya lawama, heri ya lawama kuliko fedheha, lawama, heri ya lawama kuliko kugunwa kita. Mwenzenu mwanzo wa mapenzi nilifurahi, nilipoomba chungwa ukanipa cheza. Mwisho wa siku mapenzi ugaigai, unaniacha ndani nje unateleza. Mwenzenu shemeji yenu